Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore that is my name, swahibu wa kila siku, miongoni mwa couple ambazo maarufu kabisa, lakini pia couple ambayo inazungumzia hivi sasa, lakini ambayo ina trend ni couple ya Sister Fey pamoja na mumewe. As you know, Sister Fey ni kitambo kidogo hatujapigania story, lakini leo ndani ya Bongo Exclusive niko naye na shemeji. Ngoja nianze na upande wa shemeji yetu, baba yetu, kaka yetu. Bro, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, natakiwa nikuamkie. Shikamoo.
Marahaba.
Ama umependeza kabisa. Ni mshabiki wa Simba nini?
Basi kama unavyoona chama kubwa yani Simba.
Big time, big time. Dadangu Sister Fey from the MIC na kwenye kamera na kuona wewe. Mambo vipi?
Safi safi, mambo.
Poa, shikamoo bwana.
Marhaba, mko poa?
Una taraddadi, penzi limetaradadi eh?
Hili penzi imetaradadi miaka mingi toka mwaka 2000. Yes. 2000. 2099. Ya toka 99. Penzi limetaradadi mpaka leo.
Big time. Story nyingi tulipiga katika interview iliyopita, lakini leo nataka nigusie hapa hapa katika mahusiano. Mwaka 99 kwenye 2000. Miongoni mwa siri zenu kubwa mpaka hivi sasa kudumu, labda mpaka hivi sasa kuona penzi limetaradadi eh? Chips chombeza zipo zote katika penzi lenu ni nini?
Uaminifu, kuaminiana basi.
Kija kwako, Sister Fey kasema kwamba uaminifu, kuaminiana na subira pengine na chombeza chombeza ambazo zipo. Kitu gani kingine ambacho nafikiri kimfanya mpaka mahusiano yenu mpaka hivi sasa Sister Fey yadumu?
Mahusiano na mambo mengi, lakini kujali mawazo ya mwenzako ni sehemu kubwa sana ya maisha ya wapendanao.
Unafikiri miongoni mwa mahusiano ambayo sasa hivi yanavunjika sana, ukitoa mahusiano ya watu maarufu, lakini pia kitaani kwetu tutoka Kiswahilini, Uswazi nini, mahusiano ya watu wote huwaga yanavunjika kwa sababu gani? Hawajali pengine na wao.
Of course mnaweza ukamwangalia mtu ukaona kweli anaweza akawa anajali na nini, lakini unajua kujali inatoka from heart eh? Usoni unaweza ukaonekana unajali, lakini moyoni ukawa haupo hivyo. Kwa maana hiyo mapenzi ya siku hizi mengi yanakuwa hayafiki vile wanavyotarajia kutokana na hiyo hiyo mtu kutokujali mwenzake anamwambia nini, mwenzake ana feel nini hivyo.
Sister Fey ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye anafahamu mahusiano. Mara nyingi huwaga ni mtu ambaye anawarekebisha vijana wenzake wanapokosa katika mahusiano, ama vijana ama lika lake. Sister Fey anajali yeye?
Yeah, of course anajali na ndio maana tupo mpaka sasa hivi.
Sister Fey, pengine watu wanajiuliza zile mbwembwe ambazo tunaziona katika mitandao ya kijamii, lakini pia ngoma mbalimbali ambazo ushawahi kuziimba kaja mwenyewe mume sijamuita, yaliyomo yamo.
Yamo. Yamo. Yaliyomo yamo.
Amesema miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mpaka penzi lenu dumu mpaka hivi sasa ni kujali. Sister Fey, unajali sana?
Of course najali. Japokuwa katika mapenzi kama alivyosema kuna changamoto. Sio kwamba mtaenda tu, mtakuwa mpendani basi. Kuna vitu vitakuwepo, kuna kupanda, kuna kushuka. Sio kwamba hatugombani, tushagombana, kutengana kidogo, pita njia yake, pita njia yangu, lakini mwisho wa siku sisi ni mke na mume, yani hii ndoa atakayetenganisha ni Mungu, hakuna mwingine. Kwa mnajikuta tumekosea wapi? Nisamee mume wangu, nisamee mke wangu, basi sawa, tunarudi tunalea watoto wetu. Yes.
Big, big, big time. Sister Fey, unafahamu mahusiano mengi sana, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa ukimotivate vijana kuhusu mahusiano. Unafikiri kwa nini mahusiano mengi sasa hivi yanavunjika kwa upande wako ukiwa kama mwanamke? Maana sisi wanaume huwa tunahamisha lawama zetu kwa wanawake.
Wanaume wengi sasa hivi, wanaume wengi wamekuwa kama hawajui nini maana ya mahusiano. Unajua tukiangalia sisi age yetu, mimi naweza kusema tunatoka kwenye ujana Tunahama kule. Sasa tunapoongelea vijana hawajapata maana ya mahusiano. Walio wengi vijana wa kiume, samahani mume wangu, walio wengi vijana wa kiume wametailiwa hospitali. Umeelewa vizuri? Lakini unapomzungumzia mtu kama mume wangu kaekwa jandoni miezi 3 6, kafundwa. Sasa hawa vijana ambao hawafundwi, wasichana ambao hawafundwi, umeelewa? Wanakutana tu kwenye mahusiano. Lakini sasa si hivyo tu, utandawazi umekuwa mwingi, maex sijui manini. Kwa unakuta hata kwenye swala la tendo Hawapo vizuri kwa sababu washamaliza huko walipotoka kwenye mama TV, kwenye amini, kwenye masimu, sio nini. Sisi kipindi hiko ni mimi na mume wangu, namwangalia yeye tu. Yaani asiponifundisha yeye ndio basi nimetulia hapo hapo. Ushanifahamu? Lakini sasa hivi unakutana na msichana wa miaka labda 17, yeye anajua mambo zaidi ya mtu yoyote. Yaani mpaka mwanaume labda pengine anaogopa. Au mwanaume anajua zaidi, mwanamke anaogopa. Yaani haelewi hii imekuwaje. Kwa hiyo utandawazi unawafanya watu wasifike mbali. Wajue sana, na kwenye mahusiano ukijua sana umeharibu. Sijui kama nitakuwa nimekujibu vizuri. Mwenye akili atakuwa amenielewa.
Ukijua sana umeharibu. Siku zote ndo ukiongeza chumvi mbwembwe, chips chombeza zikizidi eh?
Tena kuna siku nilimsikia Masanja anasema, unajua ukioa bwana, oa mke ambaye hata vitu vingine havijui. Sasa unamuoa mke ukimuuliza Manchester unajua Manchester? Mbona nani Manchester mimi najua, sijui Liverpool, sijui na wachezaji wote anakutajia. Yaani wewe mke basi at least kuna vitu umfundishe jamani. Na kuna hii kupretend. Kupretend sio, achana na kujua vitu. Kwani ujue vyote? Yaani kwa nini? Utapretend mwisho siku unakamatwa. Umeona eh? Unajitia wewe hujui, siku yako na kihadisia. Afu kuna mwenzio. Chote. Wazi uko hujui wewe. So badala kwa hiyo utandawazi huu bwana umeharibu mahusiano, na huko tunakokuendea miaka 10 inayokuja najiuliza watoto wetu watakuwa wapi?
Utandawazi umeharibu mahusiano. Ukimpenda mtu kwa sababu, let's say mimi nampenda mwanamke wangu kwa sababu ana shape, ana sura nzuri, akitembea kama malaika, tuna maneno yetu vijana na tunawataka kweli kweli. Ni kweli ni vibaya kumpenda mtu kutokana na sababu, yani kwamba ile sababu ikiondoka mapenzi pia yamepungua.
Hakuna kitu kibaya kama kupenda kwa sababu. Mpende mtu kama alivyo. Ukiweka sababu, sababu huwa inatokea, inapotea. Sisi binadamu, of course wenzetu, wanawake, anapokuwa mdogo ana muonekano wake, anapozidi kukua ana muonekano wake, anapokuja ku bahati nzuri kapata ujauzito akijifungua ana muonekano wake. Sasa unaposema unampenda mtu kutokana na muonekano, ukimpenda akiwa binti ana miaka 18, kafikisha miaka 35, utajikuta unamwacha kwa sababu ule muonekano unabadilika. Ulimpenda mtu ana shape fulani, unajua ya mahusiano haya. Unampenda mtu labda ana kashepu fulani, akija kupata mtoto, tunajua kwamba mara nyingi akina dada wakijifungua maumbile yanabadilika, tumbo linaweza likaja likawa kubwa, na of course tumbo likiwa kubwa huku nyuma kunapotea. Sasa unaweza kuwa umependa shape ya nyuma, matokeo yake kapata kitambi, shape ya nyuma imepotea. Kwa maana utamwacha kwa sababu tayari kapoteza ile shape, ule muonekano unakuwa haupo tena. Kwa hiyo mapenzi yasifuate muonekano wa mtu. Mapenzi fuata hisia na moyo wako unataka nini, unasema nini kwa yule mtu. Utakapokuwa umempenda mtu kama alivyo, utakwenda naye vile vile alivyo. Kadiri anavyo change utakwenda naye tu.
Sababu gani ambayo ulimpenda Sister Fey mwanzoni?
Mimi nakutana na Sister Fey kwanza alikuwa ni mdogo. Si umeelewa? Ili umbo alilonalo sasa hivi sio. Na kipindi hicho alikuwa na kashepi fulani. Of course, mwanaume ili kumpenda mtu anaanza kwa kumwangalia. Na tofauti ndo iliyopo hapo kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume anaona kwanza, alafu ndo anafuata kupenda. Ila mwanamke mara nyingi huwa anakwenda na hisia yake. Hisia yake inasema nini juu ya yule mtu. Anaweza akawa bonge la handsome lakini hisia hana, hawezi kumpenda. Lakini mimi ninapoona kwanza, alafu ndio napenda. Sasa nikishapenda naanza kuchukulia ile general mke wangu au mpenzi wangu yukoje. Nikishaanza kuweka tu lilikuwa jicho, siku likipofuka, kwa hiyo nitamwacha. Ilikuwa lips, siku kapata ajali ya pikipiki alafu mdomo ukapasuka, nitamwacha.
Baby, let me ask you, samahani. Samahani.
Unataka kuanza kuniuliza na?
Kuna wale ambao wana yani kama mila za Kichaga pengine utaolewa na ukoo wa Kinanga. Mtoto wa Kinanga anatoka sehemu fulani atakuoa. Sawa?
Kwa hiyo unasema upande wetu nyumbani, umeamua kusema tu nyumbani.
Au yes, nasema nyumbani. Au utaolewa na hivyo pale inakuwaje?
Utaolewa utaoa?
Utaoa na utaoa uko fulani, utaolewa na fulani. Pale inakuwaje? Alafu unasema ulinipenda kwa sababu nilikuwa na kitako. Sasa hivi tako langu limekuwa gumu kama ndimu. Kwa hiyo tena limepotea.
Ndio maana anasemaje, mimi sikupendea sababu, nilipenda as you are. Sasa wewe unaponiambia nimesema hivi, mwanaume anaanza kuona alafu unafuata upendo.
Hapo umesema sababu, umesema ulinipendea kitako, sitaki.
Nafikiri umenielewa. Of course tunapokwenda kwenye mahusiano ya kifamily kwamba ukoo wangu au mzazi wangu kataka nimuoe binti fulani, mara nyingi huwa inatuumiza sana wanaume, inatuumiza sana, na ndio maana unaweza ukakuta labda, of course mtuongelee nani huku kwetu Chagani kwamba unakuta mwanaume kaambiwa kaoe kwa fulani, atamuoa, alafu yeye atatoka kwenda kufanya biashara zake nje, matokeo yake atamwacha yule mke nyumbani, alafu atakuja mjini. Lakini kwa kuwa ni mke wa ndoa, atamwacha akiamini kaoa, lakini ile choice yake inaweza ikawa kule mjini alikokwenda.
Lakini kwa eji hii ya kwako,
Lakini sasa kwa umri wetu,
kwa kina bibi wale na kina babu wameganda na waume zao na wake zao.
of course ile ndio ilikuwa mila kwamba unapochaguliwa kwanza ilikuwa ni heshima. Wenzetu waliweka kama heshima kwamba mimi kuchaguliwa mwanamke na mzee wangu, mzee wangu kanipenda mno, kaniheshimu mno, yani ameniheshimisha.
Kwa inabidi uforce.
Kwa hiyo unafuata kile. Lakini sasa wewe na mwanaume sasa utakapokwenda kumuona yule binti, lazima kutakuwa na kitu ambacho kitakufanya uvutiwe naye, kwa sababu si unaona kwanza.
Let's say wewe unavutiwa na makalio, sorry. But tumekwenda kwa huyo binti na makabila yetu mengine, maskini ya Mungu hatujajaliwa hicho kitu. Umekwenda kwa huyo binti umekuta hicho kitu hakuna.
Sawa.
Labda umekutana na pua ndefu labda. Kwa hiyo utaachana na kuvutiwa na makalio, utavutiwa na pua ndefu.
Na pua ndefu.
Au utachange.
Nitafuata pua ndefu ndio anayo sasa yule mtu wangu, nitafanyaje?
Unakata kona.
Ala, unachenchia gea hewani wanakwambia.
Basi sawa, nimeelewa. Tuendelee mtangazaji.
Big, big, big time. Najua utanijibu sawa sawa kama alivyojibu bwana shemeji kwamba haujampendea kutokana na sababu. Lakini Sister Fey, hebu tuambie kitu gani ambacho kilishawishi mara kwanza kwa bwana shemeji?
Ukweli ngoja ni kwa mimi ni muongeaji ila mume wangu ni mpole. Alafu msimuone hivi, unaona anaongea alafu kama anahofia hivi, sio muongeaji. Yaani hapa tumemforce, ni mpole. Mume wangu mara ya kwanza kabisa, unajua mimi mdogo sana sana sana. Alikuja kama sio mpenzi. Alikuja tu kama like kama anataka kuni support kama mdogo wake, you know, something like hivyo. Kwa hiyo akaanzisha ule urafiki. Nikawa siwezi, yani jua likiingia kama sikumuona, siku feel okay. Lakini kumbe mwenzangu alikuwa na lengo lake maskini. Nikaenda tukaingia huko. Kwa hiyo kitu nilichompendea cha kwanza kabisa ukarimu. Sikuangalia kala, sikuangalia urefu, sijui ufupi, ukarimu. Huyu mwanamume ni mkarimu. Yaani hili ninalolisema nafikiria hata watazamaji wanaweza waka appreciate, cause hata yote niliyoyafanya yote na yote, though yeye anajua behind, lakini juu ya ukarimu wake hajawahi kuonyesha tofauti yoyote. You got my point. So yeye ni mkarimu mpaka leo. Leo nyinyi mnakuja, mimi nimemwambia tu. Mwambia jana nimemwambia mume wangu atakuwepo kesho, lakini yeye sikumwambia. But this time nimemwambia mume wangu kuna waandishi habari wamekuja, yani watakuhoji. Unasema mbona hujaniambia? Anambia ah bwana. Ah sawa. Yani hataki kunidhalilisha, hataki kunidhoofisha, yani hataki kuninyong'onyesha. So ukarimu wa D umenifanya niweze kuwa naye miaka yote. Na inshallah Allah atatutenganisha.
Atatenganisha. Vipi kuhusu kibunda? As we know, kibunda ndo kila kitu katika maisha. Kama kuna pesa, kuna mahusiano.
Yes, ngoja nikwambie kitu. Iko hivi. Hakuna pesa, hakuna mahusiano. Kwenye yale mahusiano chomeka chomoa. Chomeka chomoa. You got my point. But mahusiano nayo kuhadisia ya kwangu mimi na mume wangu. Kipindi anakuja awe nacho, asiwe nacho, kwa sababu alinijia na kitu kimoja tu kinaitwa ukarimu. Sawa, nilipokea. After hapo tunatafuta. Unajua sasa hivi watu unamkuta na cha kwake ama mtu anataka cha mtu, lakini mimi na yeye tumetafuta from zero to hero. Yani Hakuna kabisa. Sawa? Kwa hiyo mimi swala la pesa, ukiniambia swala la pesa sasa hivi akiwa na milioni 100 sistuki. Kwa sababu tulikuwa hatuna ama tulikuwa nayo ama tulikuwa tunaitafuta ama ndio ilikuwa kwenye ndoto zetu, labda si vyovyote vile. Kwa hiyo pesa kwangu haina kigezo kwa mume wangu, kwa sababu naweza nikasema vingi alafu ikawa maana tumepitia mengi maskini. Ilifika mahali hatuna hata pesa ya kula, lakini sijawahi kumwacha. Sijawahi kutoka na mwanamume mwingine. Tunakoroga uji, tunakunywa mimi na yeye. Na nyumba tulikuwa tumepanga, kipindi hiko tunapanga, hatujajenga. Nyumba tulikuwa tumepanga, kuna watu wanakula manyama, masamaki nini. Chumbani kwetu maskini ya Mungu, koroga uji, tunakunywa ama tunanunua miogo kwa jirani. Ushafahamu? Tunakula. Nakumbuka nafikiri tulikuwa na ndo mtoto wa kwanza nafikiri. Mimba, vurugu, lakini unakula, yani vyovyote vile unakula na uendi kwa mwingine. Sijui unanielewa? Kwa tunapozungumzia swala la utandawazi kwa vijana wa sasa, imeharibu vitu vingi sana, lakini sisi kwetu kwa hakuna. Yes.
Miongoni mwa kauli ambazo zilitembea ndani ya wiki hii katika mtandao wa Instagram ya mpiga picha Diamond Ashraf Haji Lukamba kwamba hata uwe busy kiasi gani, ila mwanamke kama unampenda, akijua kama anakupenda hachiti tu. Hata uwe busy kiasi gani, yani unaweza ukaenda ukarudi, usimpe salamu, usimwambie kwamba bibi nafanya kazi sehemu gani, lakini kwa sababu uko real unampenda, najua hachiti. Bro, ni kweli watu hawachiti? Ukiwa busy kiasi gani? Maana mimi naachwa kila siku.
Unajua kila kitu kina msingi, eh? Hakuna kitu ambacho hakina msingi. Jinsi utakavyomtreat mpenzi wako ndivyo atakavyokuwa. Let's say unaanzisha mahusiano na mtu, unajionyesha labda mtu aina fulani, labda una pesa fulani hivi, maybe unazo au kuna jinsi umezipata, unataka kumuonyesha unazo. Alafu inaenda baadaye labda ile pesa inakuwa ni ya msimu, inakwisha. Of course yule mtu kwa kuwa alikuja kwa ajili ya zile pesa labda na sio mapenzi ya kweli, atachiti tu, atachiti tu. Na kuchiti pia ni tabia, sio kila mmoja anachiti. Kuchiti ni tabia ya mtu, si kwa mwanaume, si kwa mwanamke. Hizo ni tabia. Uwezo wa mtu, kipato cha mtu, uzuri wa mtu haiwezi ikawa sababu.
Pengine watu wanafahamu kwamba Sister Fey, story ambazo ninazo Sister Fey ni wakishua homeboy, yani ile maisha safi, mboga saba toka anazaliwa. Mtu akiunganisha kwamba alimpendea Sister Fey kwa sababu alikuwa akishua kwa wewe, mambo laini safi kabisa. Inakuwaje?
Unajua maisha, mionekano inakuwa inasumbua sana wakati mwingine. Unaweza ukamwangalia mtu ukawa unam distinguish unavyojua mwenyewe kwamba huyu ana muonekano wake huu atakuwa akishua sana, lakini kumbe ni ile personality ya mtu, mtu kaamua kujiweka hivyo. Naweza nikawa sina kitu, lakini the way nitakavyokuwa najiweka, kila mtu akajua huyu wakishua tu. Hata kama nitatembea kwa mguu ataona huyu kaamua kufanya mazoezi, kumbe ndio zangu hizo kutembea na mguu, lakini jinsi ulivyojiweka ndivyo hivyo.
Kama Sister Fey akilaga ugali Instagram unaga anatokea tu maisha, hajazoea kula ugali.
Ndivyo wanavyosemaga maskini, lakini tulipotoka Allah ndo anajua. Yaani Mungu pekee ndo anajua, lakini kama utamtosheleza, utamtosheleza kwa nini? Utamwaminisha. Mimi na mume wangu hatukai pamoja kwa muda mrefu. Yeye anakaa mbali kidogo na mimi nakaa mbali kidogo. Lakini jinsi anavyoniaminisha, yani naamini hachiti, yeye pia anaamini sichiti, na pia siwezi kuchiti. Mimi nimefanya mengi mitandaoni, si wapi. Kama kuna mwanaume aliwahi kulala na mimi, ajitokeze. Yaani sio kulala na mimi kitandani, kulala na mimi ile kudu, ajitokeze. Nampa milioni 10.
Hapo hapo miaka miwili nyuma iliyopita kulikuwa kuna story nyingi Instagram, siku na Sister Fey iko na Holy Star. Bro, kwanza ulikuwa wapi wakati Sister Fey iko na Holy Star?
Sasa ndo maswali ambayo nilikuwa nafikiria sana yatakuja. Mmeanza na mpira kama uchokozi, lakini ndo mnakwenda kule kule. Of course, unajua naweza nikasema baada ya mitandao kuingia, mke wangu of course ni msanii. Hilo linajulikana. Sio yeye tu, mimi mwenyewe nilikuwa ni msanii. Lakini kutokana na shughuli ambazo nilikuwa nimeamua kuzifanya, sanaa ni kama nikawa nimeiweka pembeni. Lakini ni msanii. Sasa yale yote aliyokuwa anayafanya mimi nilikuwa nayafahamu na najua ni drama.
Lakini watu wengi sana waliamini kwamba hapa kuna walaki. Na sio watu tu. Of course mpaka watu wangu wa karibu wakawa hawaamini kama mimi na Fei bado tuko pamoja. Na sio ya All Star tu. Kuna mambo mengi sana yalipita, lakini ilikuwa ni katika kuburudisha labda watu na kutoa funzo fulani. Manake wakati anaanza hiyo aliniambia kwamba mume wangu kuna kitu nataka niwafundishe watu. Kuna watu wanatembea na yani vijana wakati wao watu wazima, lakini wanafanya siri. Sasa mimi nataka niiweke wazi isiwe siri tena. Kwa hiyo yeye alichokifanya alikuwa ni kama anatibu baadhi ya watu, na kweli alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutibu wale watu.
Swali linakuja ni je, kweli kaka sasa ndo attention ndugu yangu, kweli attention? So kaka una moyo ile kwanza. Watu hawezi kuamini bro, attention gani ile kwamba watu wako pamoja, tuna Sister Fey wameenda dukani kununua mboga, mara hichi mara waimbiwe nyimbo mtu wabebane, zilikuwa nyingi sana. Ni kapo ambayo ilitembea sana. Leo unatuaminisha kwamba ilikuwa ni attention. Unafikiri brother kweli serious kweli?
Wewe ni mwandishi wa habari, si ndio? Na katika kazi ya uandishi wa habari nafikiri unafahamu mengi kuhusiana na kamera. Sijui unaelewa? Kuna stop, action. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vinafanyika. Bwana, hebu nibebe, tunapiga kipande kwa sababu kinaenda tu kwa dakika sekunde kadhaa, watu wataelewa kile kitu. Lakini nashukuru audience ilitekwa, yani ilitekwa kuliko hata tulivyokuwa tunafikiri sisi. Yani mimi kuna maswali mengine yalikuwa yanakuja mpaka anasema haya mbona yamekuwa makubwa kuliko nilivyokuwa nategemea. Hivyo kwa maana hiyo kwenye nyuma ya kamera kuna vitu vingi sana. Hilo naomba watu wafahamu. Lakini kipindi kile tulikuwa hatutaki watu wajue kama ni uongo. Watu waliaminishwa hiki kitu ni real. Na sisi tukasema mimi kuna kipindi nilitafutwa afu nikajificha kabisa ili tu niongee ukweli kwamba kitu gani kinaendelea, lakini ningesema katikati ya ile harakati ningeharibu, si umeelewa? Yaani ningeharibu kabisa. Kwa hiyo nikasema kilichokusudiwa hebu moja kiende vile vile mpaka mwisho wake. Leo umemkuta nani hapa, nani All Star
Lakini mnapiga story fresh.
na All Star, mtafute naye muulize.
Jamaa no, Sister Fey. Kweli ilikuwa attention na wewe na Holy Star?
Asa na wewe ngoja nikuulize tena hivyo swali. Hivi kuna mahaba ya kushutiwa?
Unaona wasanii wakubwa kina Kajala, kina Harmonize, kina Diamond, kina Tanasha.
Lakini kweli maskini amejishuti.
Si umeelewa eh?
Vile na Holy Star vitu vingine alikuwa akishuti di. Yaani huyo mume wangu.
Utaka kwa shuti mwenyewe kabisa kumbe.
Nimeshakwambia mimi ni msanii.
Na anaishi.
Yaani jela kwa unaenda mwenyewe jela.
Eh?
Yaani umefanya kosa nenda jela mwenyewe.
Sasa kuna kosa la kusema hivi hili linanipeleka jela nilikimbie, lakini kuna lingine unaweza kuenda jela kwa ajili ya usalama wako pia. Kwa hiyo kuwepo katika ile view, yani kwenye ile scenario ilikuwa inanifanya na mimi nijisikie happy kwamba hivi vitu nafanya, wanavyofikiria wale visiniumize kichwa, kwa sababu ninapokuwa nipo Dar es Salaam nakuwa nao, ninapokuwa kwenye shughuli zangu vinaendelea nakuwa na vifahamu pia.
Wewe ni mtu maarufu lakini pia unafuatiliwa, una wale loyal fans. Kuhandle ndoa na umaarufu is big time. Tuna watu wengi wanashindwa. Kuna muda umaarufu unampanda kichwani, anashindwa mpaka kumheshimu mumewe. Sister Fey ana vibalance vipi hivi vitu?
Nimebarikiwa kupewa mume mwenye uelewa. Cha kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kanipa mume muelewa, lakini kanipa mume mwenye fani yangu, yani mume the same to me. Mume wangu ni msanii, lakini sio msanii wa mbele ya kamera. Yeye ni msanii wa nyuma ya kamera. So ukipewa mume wa namna hiyo ambaye mnaendana, basi mna uwezo wa kuenda vizuri tu. Umerudi saa 7, mnaweza mkawa mnarudi wote labda, ama umerudi uka explain anakuelewa. Kama hivyo swala la Holy Star, ushafahamu? Yani analielewa kuliko watu wengine wanavyolielewa. Kwa hiyo hiyo inanifanya ni feel okay. Heshima yangu iko pale pale. Mimi ni mke tu napokuwa nyumbani, napika, nafua, mume wangu anakula, tunaongea kawaida, yani ni mke kabisa. Kwanza waga najisahau kama mimi ni maarufu. Kama juzi kati tumeenda si wapi, na shuka kwenye gari, Sister Fey, sema nani? Ndiye anaambia wewe maarufu. Yani ndo ananikumbusha. Mimi nishasahau hayo masuala ya maarufu. Nimeingia somewhere hivyo, tumeenda hospitali, Fei, Fei mhudumieni faster sijui na nini na nini, hospitali fulani. Sema Mimi Fei, yani kuna muda huwa najisahau. Najiona mimi ni mtu tu wa kawaida, niko na mume wangu, tutatoka tutaenda. Yeah. Heshima yangu iko vizuri, tuko pale pale.
Big time. Kama vikombe vinakaa kwenye kabati vinagongana papa, sometimes mpaka vinapasuka. Sisi ni nani mpaka tusigombane? Ugomvi mara kwa mara umekuwa ni ugomvi gani ambao mnapishana pishana sana kauli?
Unajua kuna kitu kimoja nilitamani kukisema zamani, alafu sijawahi kusema. Ugomvi upo na kuna kipindi mume wangu aliniumiza.
Pole.
Asante, lakini ndio mwanaume. Na pengine nitakachokiongea wanawake pia wajifunze. Yaani huwezi kutoka na mwanaume since day one mpaka leo tunasema tuna miaka 20 si 22 hajawahi kuchiti.
Kwa hiyo mume wako aisha kuumiza, alichi.
Yeah, mume wangu aliwahi kuchiti. Na aliwahi kuchiti, naweza kusema sijui nisemaje, lakini alichiti. Kitu ambacho sijawahi kukizoea kabisa. Sijawahi kukizoea, yani nikiseme tu na watu wote wanahisi niko normal, yani kwa sababu hiyo kitu ilijulikana mpaka kwenye familia. Alafu mimi sikujali, yani sikujali kwenye macho yao, nilijali ndani. Mume wangu ni kweli umemleta, yani kuna nyumba fulani yuko yeye, kama nilivyosema anaishi mbali na mimi naishi mbali. Kwenye hiyo nyumba ilifikia mahali akaja binti hapo kwa siku moja mbili. Oh, sitosahau. Thank you. Asante.
Yani
Sitosahau. Asante. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine hata yeye hajui kama kinauma sana, kinaniuma hivyo, pengine hajui. Najivesha joho fulani hivi kuona okay, kakosea. Kama tumekaa miaka yote hajanichiti na ni mwanaume, na mwanaume ili awe mwanaume lazima awe na wanawake wawili, watatu, wanne. Leo katoka na haka kamoja tu. Sawa, ni kabinti kama nizidi urembo, lakini mbona karudi kwangu? Mimi ni mke tu, ndabaki kuwa mke, unajua zile. Najipa moyo na lakini pia najua yeye ni mume wangu, kakosea, ni wa kwangu, mimi sijawahi kumchiti. Pengine family, watu wanaotuzunguka wanahisi Fei kamchiti sana mumewe. Haijawahi kutokea. Haijawahi. Na pengine hata yeye pengine ilifika mahali akaona au labda mke wangu pengine labda katoka, unajua zile. Lakini sijawahi kukuchiti.
Thank you. But pole.
Kwa hiyo yalikwenda maskini, yakaisha, karudi kanambia mke wangu ndio hivyo tu imetokea. I'm sorry, naliomba msamaha kumaanisha, kwa kumaanisha kabisa. Na maanisha mama. Msichana mzuri, kanyoka namba 8. Ukijiangalia Fei na tumbo langu hili tako lishaingia ndani. Mume wangu kaniacha kwa sababu mzuri ndo nishakimbiwa. Alifukuzwa siku moja tu. Akaondoka, kabaki na maisha yangu. Mpaka leo niko naye. Alhamdulillah. Namuomba Mungu aendelee kunitunzia. Ikitokea pia amesaliti basi nimsamehe tena, kwa sababu sitaki kumwacha, sitaki kumvua mwanamume mwingine nguo. Yeye ndio wa kwangu, Alfa na Omega.
naomba niwe mkwe wako tu.
Kwa nani? Kwa nani?
Utamfunza na
Ah, wapi?
Hapa ngumi zinakuja. Ngumi zinakuja. Ngumi zinataka kuja sasa hapa.
Okay, nataka sisi kidogo kwenye familia. As you know, wewe ni baba lakini pia ulikuwa msanii, mke wako ni msanii as you know, Sister Fey anafuatiliwa sana. Mna binti, binti yenu ni mzuri mashallah, namsifia kwa muonekano wa kawaida kaka eh. Hii imekaje kaje kwanza kuhandle familia lakini pia mitandao ya kijamii? Ukiwa kama baba kwanza unamcontrol vipi mwanao na mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa ni kuwa mwazi kwa mtoto wako au watoto wako. Hivi vitu vipo. Unaweza ukamficha wewe kwamba asishughulike navyo, lakini sio muda wote uko naye. Lazima atakwenda sehemu atakutana navyo. Sasa ili kumfanya binti yako au watoto wako wawe safe, sometime inabidi sasa uanze kuwaelekeza kwanza wewe, ili wewe utakapowafundisha watakapokuja kukutana navyo wasione kama ni vigeni.
Ni kweli binti yangu kuna kipindi anaonekana ana page anaonekana, lakini kikubwa nilichomwambia ni discipline. Hivyo vitu vipo, fanya kwa kiasi, usije ukapitiliza alafu vikakuchukulia muda wako ukaacha kusoma, lakini kwa sababu bado tunamsomesha. Kwa hiyo baada ya kupata yale maneno kutoka kwangu, nafikiri na ninaamini yalikuwa ni tiba kwa sehemu kubwa sana. Kulikuwa ni kumwacha tu yeye aende kama hivyo wanavyokwenda yani.
Wewe ni miongoni mwa wazazi ambao wana believe kichapo ama bakora mbili tatu, sio kichapo kile cha ambacho kinamwathiri mtu, yani tu bakora mbili tatu. Wazee wa zamani walikuwa wanafanya hivyo, lakini nowadays pia watu wanashauriwa kwamba watoto ongeeni nao tu, msiwachape wala nini. Wewe una believe katika kipi, kuongea na mtoto kwa busara ama pia guswe guswe kidogo, papaswe?
Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Sisi tumekuwa katika zile zama za kupigwa. Huwezi, yani huonekani utafanya jambo jema au zuri bila kichapo. Yale maisha yaliniumiza sana mimi. Na wakati mwingine huwa nafikiria hivi, nilikuwa nafundishwa au nilikuwa naumizwa? Mimi katika kupiga siamini katika kupiga. Naamini katika kumueleza. Na sijui, ila huwa naamini nikimueleza hata mke wangu, napoamua kumwambia jambo kwa kumkanya, huwa wakati mwingine ananiambia ni bora ungenipiga kuliko kuniambia maneno. Kwa hiyo anakuta anaumia zaidi kuliko ni kunyanyua mkono na kumpiga. Mimi watoto wangu siwapigi. Huwa nawaambia tu maneno na ninashukuru Mungu huwa ananielewa.
Sister Fey hata kibao hujawahi kumnyanyulia?
Inatokea lakini sio kwa mazoea. Ile umemweleza alafu labda naye alishout kidogo, unanyanyua kidogo lakini alafu baadaye unacool, kwa nini nimempiga? Yani alafu inabidi tena nianze kumplease kwamba bana, of course ulinikera pale nikanyanyua mkono, ila sijawahi kumpiga ngumi mbili au makofi matatu mfululizo. Hakuna, haijawahi kutokea. Yeah.
Kipindi cha utoto tu nilikuwa sijielewi ndo kana anaweza kanipiga vibao, lakini sasa hivi hamna. Najielewa maskini, najua mume wangu anataka nini, hapendi nini. Alafu mume wangu ana kitu tofauti na wanaume wengine wote. Au labda pengine kwa kwangu. Kwa sababu unajua unaposema mume wangu mimi wa kwangu mzuri, alafu mwenzako anasema mbaya. Mume wangu ana kitu fulani hivi, ana jicho. Ana jicho lake moja akikuangalia, yani kama kuna kitu unafanya, ya unajua kabisa hapa nimekatazwa. Hata watoto wakati mwingine akimkuta tu mtoto anafanya kitu fulani, kuna atamwangalia mtoto mwenyewe anaacha. Mume wangu ana kitu iko na nashukuru iko kitu kinatufanya tu jicho lake linatuongoza. Jicho tu, na jicho lake kali. Kuangalia anajua kabisa hapa siruhusi kufanya hichi kitu. Naacha ondoke. Kwa kama ni vibao ilikuwa ni utoto, kibao kimoja hivi akanipiga tu. Sasa hivi
Last time tulipiga story kuhusu mwanao, kwa kwamba alichoongea brother ni kwamba wewe ulisema hautaki mwanao, yani hautakuja yani utamwambia mwanao bwana, sikiliza, kuna hichi na hichi na nowadays utandawazi uko mkubwa sana hivi na hivi. Hiyo njia imekusaidia kwa asilimia ngapi?
kubwa, asilimia kubwa kama mtoto sasa hivi ana miaka 20 na yuko vizuri. Bado hajawahi hata kutuonyesha chochote. Unajua sio nisemaje, yani imetusaidia sana. Unajua kumueleza mtoto kiuwazi, alafu watoto wa kike ni marafiki wa baba. Baba anapopata nafasi ya kuongea na mtoto wake wa kike kunakuwa na faida kubwa sana kuliko ni mama kuongea na mtoto wake wa kike. Mimi naongea naye, lakini baba akikaa kitako akamwambia, kwa sababu baba ana uwezo wa kumwambia sikiza mwanangu, kuna wanaume watakuja DM watakwambia we mzuri, hata mimi ndivyo nilivyomtongoza mama yako, atamuelewa. Yaani huyu anajua mbinu za kutongoza binti. Kwa hiyo anaweza kukaa na binti yake akamueleza kabisa mbinu zenu zote, kwamba mwanaume anaweza akalia kabisa akapiga magoti akagalagala na machozi yanamtoka, lakini hakupendi. Mimi nishawahi kufanya hivyo mwanangu. Mwanaume mimi ndio mwanaume. Kwa hiyo mtoto anakuwa anamuelewa zaidi baba, mtoto wa kike kuliko mama.
So nice. Zamani kulikuwa kuna utaratibu ambao nafahamu, sijui niko right, sijui nakosea, kwamba wazazi wa kike walikuwa wanakagua mabinti zao. Sister Fey anadumisha hii tamaduni still?
Sijui hata nijibuje. Naomba unijibie mume wangu. Yaani sijui nisemeje. Ngoja tu ni kipindi cha miaka fulani hapa, wakati miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ya, mpaka kumkogesha na mkogesha. Yaani hivyo tunajuana mimi na yeye, namkogesha, namwangalia, si kumwangalia sana actually, lakini Unajua mtoto unapoanza kumkogesha toka mwaka wa kwanza, akikukatalia miaka 13, jiulize kwa nini anakukatalia. Sawa? Lakini pia unapomkogesha, we mama unakuwa na jicho lako. Humkogeshi tu kwa kumwangalia sijui mgongo, si lazima unamkogesha kwa vitu vingi. Sawa? Sasa mimi watoto wangu nimewakogesha mpaka kama huyu mkubwa, nimkogesha mpaka miaka 18. 18 namkogesha na anakubali. Kwa hiyo angekuwa tayari labda kuna vitu tayari vya ajabu ajabu, asingekubali kuogeshwa. Ushanielewa? Yaani mtoto ambaye umemwanzishia tabia fulani anaweza kuikacha na wewe mwenyewe ukasema yeye hapa kuna kitu. Lakini wanangu namshukuru Mungu. Kwa hiyo sikuwa ninaangalia kama kuangalia, ila ile tabia niliyoijenga ilikuwa inanipa matumaini. Kwa mpaka leo binti yangu naamini na namuomba Mungu pia aendelee kama hicho ninachokiamini kipo, basi aendelee kukistirisha mpaka hapo atakapokuwa na yeye tayari kuwa sasa anaweza kuwa na mji.
Big time. Masuala ya familia kama nimemaliza, lakini brother, cha mwisho cha kuambia wazazi wengi wa kiume, mtoto anapoharibika lawama zinaenda kwa mama. Kwani bro nakaga hivi unavyofikiri?
Huwa tunaamini kwamba mara nyingi mama anakuwa nyumbani na ndio anakuwa mwalimu wa watoto, sio mtoto wa kike tu. Lakini mimi haiko hivyo. Mimi naamini kwamba ili mtoto awe na tabia njema, wazazi mshirikiane kumfanyaje, kumjenga kimaadili. Lakini inapotokea kuharibika, isionekane tu mmoja ameshiriki mwingine hakushiriki. Japokuwa sisi wanaume mara nyingi huwa tunajitoa. Kiukweli katika malezi hususan ya mabinti, wanaume huwa tunajitoa sana. Tunaamini kwamba hiyo ni kazi ya mama zaidi, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu labda mkate wa kila siku unafanyaje, unapatikana. Ndio maana unakuta mara nyingi lawama zinakwenda kwa mama kwa sababu hiyo tu. Mimi nakuwa niko busy zaidi na naamini mama na watoto wake wako pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwa mtoto wa kike hata wa kiume, huwa tunaamini mwanaume nani, mama mtu ndo kashiriki kwa kiasi kikubwa kumharibu tabia.
Okay, nataka ni switch kidogo upande Sister Fey. Sister Fey muziki anaujua miongoni mwa vitu ambavyo nafurahi kutoka kwake, lakini pia na ngoma zake hizo ukizisikiliza, mimi kabla sijaona kwamba mke wangu aje kusikiza albamu yake, nafikiri itatoka mwaka 2030. I don't know, Billboard itakamata nafasi ya kwanza kwenye Billboard. Sister Fey, Diamondplatnumz anagombania tuzo ama ipo kwenye nominees za tuzo za BET, ni international tuzo kabisa hizo duniani kote. Hii nafasi ya Diamond kuwepo pale unaizungumziaje kama Sister Fey?
Ana deserve. Anastahili. Diamond ni kama maji, usipomnywa utamkoga. Yeah, anastahili. Na naamini atashinda.
Okay, unafikiri huu ni wakati sahihi wa Tanzania kuweka timu pembeni kumsupport mtu kama Diamond?
Of course, sasa unaweka timu za nini wakati mtu aliyopo ni Diamond? Unajua tungesema labda kuna mwingine na mwingine na mwingine. Aliyekuwepo, aliyesimamishwa hapo ni Diamond. Tanzania. Alafu unaweka utimu. Hao watu wangetakiwa wafukuzwe Tanzania. Kabisa yani. Na pengine sio Tanzania. Wakaguliwe upya, je, wamezaliwa na ndui? Wamezaliwa kweli hapa? Waangaliwe kabisa vizuri kwa sababu huwezi kuleta utimu kipindi hiki. Kipindi hiki tunataka tuungane pamoja, tuchukue tuzo. Yes.
Okay. Bwana Shemeji, nafasi ya Diamondplatnumz unaizungumziaje katika tuzo za BET?
Kwanza kabisa napenda kusema kwamba japokuwa sio mshabiki sana wa muziki, lakini lile ni jambo la kitaifa, sio jambo la mtu mmoja. Ninaamini support ya Watanzania katika kupiga zile kura ingekuwa kubwa sana. Wameshiriki tuzo nyingi, lakini hii tungeonyesha juhudi basi ya pamoja ili na sisi tupate hiyo tuzo, kwa sababu ile sifa haiendi kwa Diamond peke yake. Ile sifa inakuja kwa taifa zima na inazidi kuwajenga na hao wengine walioko nyuma yake wafanye vitu vikubwa zaidi ili na wao waje kupata hizo tuzo kama Diamond atafanikiwa kuipata. Kwa hiyo najisikia vibaya kuambiwa kuna timu ambazo zina support, kuna timu zina crash, lakini mimi sioni kama ina maana yoyote katika nchi yetu. Kwanza ni nchi ambayo ndio tunaibuka, sanaa ndio inazidi kuja juu. Kwa hiyo
Na alileta juu ndio huyo huyo Diamond.
of course inaweza ikawa ndio hivyo Diamond, lakini na hao waliopo tena wanavyozidi kufanya vitu fulani wanazidi kumpa chachu yeye aendelee kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba kwanza wasanii wenyewe waheshimiane, na waheshimiane kwa vile vitu wanavyovifanya, na ukubali mwenzako kafanya akakuzidi au umefanya umemzidi. Na unapoona umemzidi mwenzako usidharau ule mzidi. Kwa maana hiyo kubali na nafasi ulionayo.
Na unapopata nafasi ya kumueleza jambo mtu mwingine ili aweze kufika pazuri zaidi, basi mpe au mpe hizo point ambazo zitamfanya azidi kwenda juu. Na kikubwa tu kwamba tusiringe kwa nafasi ambazo tunakuwa tumezikamata, kwa sababu hata hizi timu unavyoziona hazijaja bure. Hizi timu zimeletwa na tabia. Wakati mwingine unaweza ukasema fulani bwana kwa sababu yuko maeneo fulani anaringa sana, kwa hiyo tusimsupport. Lakini sasa unasahau kwamba hili jambo sio la mtu fulani peke yake, hili jambo ni la kitaifa. Hizo awadi ni kubwa.
Miongoni mwa watu ambao wamekuwa kicrush kidogo Diamond, yani kuto kumsupport Diamond, mtu wa kwanza kabisa ni Mwijaku. Alipost picha ya Burna Boy na akaandika kwamba yeye hataki kuwa mnafiki, anaenda kwa Burna Boy moja kwa moja, na alisisitiza watu kwamba wampigie kura Burna Boy, na alisema upande ambao huaga yuko yeye siku zote haujawahi kushindwa. Unafikiri Mwijaku kwa nini amefanya kitu kama kile kwa muono wako na mtazamo wako?
Kwanza mimi nahisi Mwijaku akili hana. Yaani nahisi kidogo pengine zimechotwa.
Amezichota akili zake.
Yaani nati yule angepelekwa hospitali. Ya, kweli. Usishangae mume wangu, yani yule angepelekwa hospitali. Unamjua Mwijaku?
Simjui.
Ngoja leo nitakutafutia klipu zake. Mwijaku angepelekwa hospitali kabisa. Mwijaku ana nati kama sio mbili basi tatu zimekatika. Kwa sababu huwezi kufanya unachokifanya kwa wakati huu. Yaani huwezi kuvunja nazi kwenye shughuli ya kitaifa.
Kwanza samahani. Mimi ni maki umemtaja Barnaba.
Burna Boy Nigeria.
Burna Boy ni Mnigeria?
Yeah.
Mimi nilifikiria unasema Barnaba.
Barnaba. Lakini kwa Barnaba tunajua kabisa tunamfanyia Barnaba na Diamond.
Kumbe Burna Boy ni Mnigeria.
Kama wakipata wote wote wa kwetu.
Mwijaku sio kwamba labda amefanya vile ili kutafuta attention ya watu, kwamba baada ya kusema hivyo la sasa watu waamue kupiga kura kwa ajili ya Diamond. Haiwezi ikawa ni opposite hiyo, au alivyoongea nyinyi mnaichukuliaje yani?
Iko hivi. Yeah, kwa kitu alichokifanya itakwenda watu watapiga kura. Kwa sababu yeye kasema yani akishinda sijui nini nini na mambo yake anaongea. Watu watapiga kura. Na mimi nafikiri kuna lile kundi langu pale linaenda, yani linaendelea kufanya kazi. Sawa? Sisi tuna vitu vyetu tunafanya. Watu wanaendelea kupiga kutokana na kauli yake pia. Kwa hiyo kauli yake inaweza kama imetusaidia. Lakini kwa jinsi alivyoniuliza kwamba unamuonaje kwa hiki na hiki, ndio nawaambia bolt zitakuwa zimekatika. Lakini pia not bad kwenye jambo zuri akaingia mtu mbaya kama yule. Kwa sababu kuna watu wanatamani kusikia mimi nitakunya mpaka Mwanza. Basi subiri tufanye.
Ili
Nilikuwa sitaki kabisa kufanya. Wewe utakunya? Sasa tuone sasa. Ndio tunafanya.
utatimiza ahadi yako ya kufanya hicho ulichokisema.
Kwa hiyo not bad kuleta changamoto za namna hiyo, lakini kama roho yake kweli iko hivyo. Hapana.
Wakati tuzo za BET zinamweka Diamond kwamba anagombania msanii kategoria yake nimesahau kidogo, lakini anagombania yupo na kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido. Harmonize aliingia kwenye Insta story akaandika, next time BET najua jinsi mlivyo, mnaangaliaga na watu wazima wale ma legend katika game, mumuone Sir Nature pamoja na H Baba. Ile kauli ya Harmonize ilikuwaje kwaje, unaitafsiri vipi kwako Sister Fey?
Yule mtoto anadharau. Unajua eh? Japokuwa inafika mahali anakwambia mimi nimezaliwa Wasafi, nimekulia Wasafi, sijui nini, lakini yule mtoto anadharau. Yaani ameshindwa tu kusema Diamond hafai. Akaamua kutumia hao wakongwe kwamba wawekwe. Sasa kwa vigezo vipi? Diamond kawekwa kwa kigezo kipi na wale wawekwe kwa vigezo vipi? Yaani kwa nini kaongea hivyo? Au alikuwa au kagonga sana maji? Yaani sijaelewa hapo. Kwamba yani kwa nini ame sijui nisemaje, sijui nitumie lugha gani. Je, unaweza ukalifafanua hilo?
Unajua nyinyi wasanii mnajuana vizuri. Na humo humo kuna kutafuta kiki pia. Huenda ikawa ni sehemu ya kutafuta kiki kwamba kaongea hivi ile ili apate followers, sijui tunaelewana eh? Ila sidhani kama ni vizuri shuka iliyokuwa ya zamani ukaipeleka kwa mwali.
Ifananishe na
Sijui umeelewa eh? Alafu ukatarajia kile ulichotaka kukiona kwa mwali. Si umenielewa? Kwa hiyo wasanii wakati mwingine tunabidi tuwaache na maneno yao ya kisanii.
Lakini kama msanii kama Harmonize, mimi namuona sio mdogo sana. Yaani hana udogo huo. Kwa sababu kampuni iliyomtoa ni kampuni kubwa na ndio kampuni sasa hivi ambayo ipo kwenye hicho kipengele, sio? Kwa hiyo na yeye ana mashabiki wengine katoka nao huku na sio wengine, wengi katoka nao Wasafi. Ushafahamu? Anaweza akawaharibu akili wakafanya vitu ambavyo hata havieleweki. Kwa hiyo mimi nafikiri kipindi hiki sio kipindi cha kuongea ongea maneno ambayo hayaeleweki. Ni kipindi cha kukaa pamoja, yeye kama yeye anaposemaga Diamond ni kaka yangu, baba yangu kwenye mziki, basi muda huu alitakiwa sasa na yeye afanye kama anavyofanya Mange Kimambi, pengine afanye kama wanavyofanya wengine. Kama juzi nimemwona na Pena wewe mbunge kabisa kwa ajili ya kusupport. Yani sasa tunatakiwa tumuone asupport. Yes, anasema Wasafi ndo babake, ndo aliyemtoa, si ndio? Namuona anafanya hizo interview anawaambia kabisa msinigombanishe, si nani nani, sio? Ndo wakati huu sasa.
Mimi nilitaka kusema kitu kimoja. Ili dhahabu ing'ae inabidi ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo haya yanayosemekana kwa Diamond inaweza nikawa ni sehemu ya moto wa kumfanya yeye ang'ae zaidi. Sasa ni jukumu letu sisi wa Tanzania, kwa sababu kura ya Mwijaku au kura ya nani Harmonize haiwezi kumnyima tuzo Diamond kama Watanzania wataweza kumpigia kura. Si umeelewa?
Waache tu.
Fei, naomba urudie maneno aliyosema shemeji hapa.
Kura ya Mwijaku ama kura ya Harmonize haiwezi ikamfanya Diamond akose tuzo. Yeah. Kwa hiyo wao waache kupiga kura. Tena sio wao tu, wao na makundi yao. Yaani Mwijaku na wale wendawazimu wenzie wote wanaomfuata nyuma wasipige. Harmonize na wehu wote wanaomfuata nyuma wasipige. Lakini sisi tunashinda.
BET na kuja Bongo.
Yeah, inakuja Bongo.
Inshallah. Yeah.
Yeah, kwenye uhai.
Wakati huo huo, Rayvanny aliingia kwenye Insta story yake aliandika Young and Talented BET Winner Awards ama BET Awards winner. Akaandika you don't deserve it. Ndio maana haukupata. Pengine unafikiri ile fumbo lilikuwa linaenda kwa nani?
Kwa hiyo huyo mwendawazimu anaongea vitu vya kipumbavu. Kwani wao kiwa yeye akifumba wenzake hawajui mafumbo? Ha? Unayefumba tena anafumba wakati katoka kwenye jungu la mafumbo. Okay, unapoizungumzia unajua watu hawaelewi. Alafu kuna kitu kimoja, ni kweli Diamond ana mambo yake. Labda ana vitu vyake, anawakera, labda anavimba sana, labda yeye yu. Lakini hapa tulipofikia tunatakiwa tuache anavimba, sijui ana. Tuende sasa sisi wote kama wote. Alafu yeye alipotoka ndo huko, yani katoka kwenye mtungi wa majungu, kwenye mtungi wa vineno vineno. Yani yeye kavitoa kule. Sasa wewe uongee vineno wenzako hawana, wanavyo. Lakini pia Wasafi wakubali wakatae, ndo wametoka huko huko na wanaendelea kutoka huko huko, na ndio sijui nisemeje, ndio media sasa hivi mimi kwa mtazamo wangu number 1 Tanzania, na pengine inakwenda sasa inasogea. Kwa hiyo hata wafanyeje, na ndio maana labda wanaizungumzia sana kutafuta, lakini sasa wangemwacha Diamond kwa sababu Diamond ameshakuwa sasa yeye ni rais sasa. Kwa hiyo kuna wale wabunge wake, kuna mawaziri, kuna Rayvanny anaweza akawa waziri mkuu, kuna wawazungumzie wale kina Zuchu sasa hivi, kina Queen Darleen, wawazungumzie hao. Diamond sasa wamuache, kashavuka mtoto wa watu, kasafa sana, kasaga sana meno, katoka, kashatoboa ile ngoma nyingine. Si umeelewa? Yeah.
Okay, anyway, Sister Fey, stories zipo nyingi sana. Cha mwisho cha kuambia Tanzania kuhusu tuzo za BET, lakini pia kuwapa ushauri pia wasanii wengine kuhusu tuzo za BET.
Hiyo tuzo jamani ni muhimu sana. Muhimu sana. Muhimu sana ije Tanzania. Tupigeni kura. Hakuna kingine. Hapa tupambaneni. Hakuna kulala. Mimi mwenyewe silali. Na grupu langu kabisa, japokuwa sitakage kuonyesha hivyo vitu, lakini silali. Na hakikisha mzee baba anakamata tuzo. Shangwe kwenye taifa letu. Yani safi kabisa. Yeah.
Na mimi ninachoweza kusema hizi tuzo ndizo zinazoweza kupeleka sanaa yetu mbele. Itakapokuja shavu linakuwa kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo Watanzania wajitahidi Piga kura kwa wale wenye nafasi ya kupiga kura, wahakikishe kwamba basi safari hii tuna hiyo tuzo inakuja.
Bwana, mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova kutoka eneo la Bongo Trend TV, behind the camera kwa brother kabisa naitwa Patrick Kaloli. Unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram kama Patrick Kaloli, na mimi ni Brown Swahiba kila siku. Sister Fey na mumewe utapata kwenye page ya Instagram kama Sister Fey. Hataki aibiwe mumewe, ana Instagram.